Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu Wikendi. Karibu tena, tuendelee ambapo wadau mbalimbali wametoa wito wa kujumuishwa kwa afya ya akili katika mfuko wa bima ya afya ya jamii maarufu kama SHIF, ambao awali umekuwa mpango wa NHIF. Daktari Frank Njenga amebainisha kuwa katika wakati ama enzi hizi suala la afya ya akili haliwezi likapuuzwa. Amesema haya wakati wa kuhitimu kwa wanafunzi watano wa matibabu katika kundi la hospitali ya Chiromo ambao waliwadhamini miaka 4 iliyopita pamoja na mwanzilishi wa hospitali ya Karen Daktari Betty Gikonyo.
We, the class of 1970, decided 4 years ago that we would like to participate in the education of students, and we say students who needed a bit of a push, in their financial support at the University of Nairobi, specifically medical students. And we have today 5 medical students, very special to us, whom the class of 1970 have sponsored in part of their education at the University of Nairobi. Now they are fourth year medical students. We are celebrating them.
To avoid the situation where serikali saidie, serikali saidie, if each and every one of us did something small, I think we would be behaving like responsible Kenyans, which is what I believe we all are. Any Kenyan who pretends that they have not heard the loud message that there is no health without mental health is telling lies. Every Kenyan knows now that there is no health without mental health.
Naam, na mkurugenzi wa bodi ya dawa za kuwaua wadudu kando ya Nairobi.